Nyimwa nafasi ya kuwania ugavana hapa jijini. Tume ya uchaguzi ya IEBC inasema viongozi wote waliobanduliwa hawaweza kuwania nafasi za uongozi, hatua ambayo huenda ikamzuia aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko pia. Andrine Kilemi na mengi zaidi.
Tume ya IEBC huenda itazuilia aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuwania ugavana wa Nairobi. Tume ya IEBC inasema viongozi waliobanduliwa hawawezi kuwania kiti cha uongozi. Hatua hii pia huenda ikamzuia aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye alibanduliwa hivi majuzi.
Similarly, under Chapter 6, if you look at Article 75, you look at Article 180 of the Constitution, read together with Article 193 of the Constitution, it's very, very clear that a person or individual who has been impeached cannot run for an electoral position. That's very clear in the law. So let's read the law. The Commission is a creature of the law. It's not directed by anybody outside the law. And when it comes to clearing candidates, the returning officers will simply enforce the law. So let's be also creatures of the law, and let's not be guided by the rumor mongering and other things.
Yanajiri siku moja tu baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kusema viongozi wanaokabiliwa na maswala ya ukosefu wa maadili watazuiliwa kuwania ugavana Nairobi. Kulingana na EACC, kiongozi aliyebanduliwa kwa kukiuka kanuni na sheria zilizowekwa kwenye katiba kifungu cha 6 au anayepatikana na makosa ya utumizi mbaya wa ofisi hawezi kuwania nafasi za uongozi. Hayo yakijiri, kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi kimezidi kushika kasi huku wagombea zaidi wakijitokeza kuwania kiti hicho. Wa hivi karibuni kutangaza azma yake ya ugavana ni Betty Adera atakayewania kiti hicho kwa tikiti ya KANU Fresh.
I will endeavor to work very closely with the leadership of the Nairobi Metropolitan Services to build wealth creation and security through home ownership for Nairobians.
Wengine waliojitokeza kuwania ugavana Nairobi ni pamoja na Philip Kisia anayewania kwa tiketi ya People Empowerment Party cha Moses Kuria, Dennis Waweru na Agnes Kagure wanaowania kwa tiketi ya Jubilee, Wakili Miguna Miguna kwa tiketi ya Third Way Alliance, Dennis Kothek kwa Liberal Democratic Party, Mathenge Mukundi kama mgombea huru, Askofu Margaret Wanjiru anayeegemea mrengo wa naibu wa Rais William Ruto, Kimori Machoka na Ferdinand Waititu, wote wakiwa ni wagombea huru, ingawa hatma ya Waititu sasa ni finyu. Hata hivyo, chama cha ODM kimejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha ugavana wa Nairobi baada ya kukosa kuwasilisha majina ya wagombeaji wake wawili, Sam Wakiaga na Beth Syengo, kwa wakati ufaao. Uchaguzi huo mdogo wa gavana wa Nairobi unatarajiwa kufanyika Februari 18 mwaka ujao. Andrine Kilemi, TV47.